Naam, kuna wahenga waliwahi kusema ya kwamba aliyeko juu mgoje chini. Walikuwa na maana kubwa kwelikweli, na yaliyopita si ndwele, tunaganga yajao. Ni kweli ni msimu mgumu kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi ambacho kimeondoka patupu ndani ya msimu huu 2022-2023, lakini tunakwenda kujipanga upya. Naitwa Hamis JR Mpemba mwenye majina ya Brazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Makwesa nyuma kamera, nikusihi kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho sisi tunafanya. Nikwambia kwamba usiniache, niko hapa na Roja Simba na kwenda kuzungumza mengi kweli kweli. Kubwa zaidi yeye tathmini yake msimu huu 2022-2023 anauonaje? Tumesalia na michezo miwili mkononi dhidi ya Polisi Tanzania ambao tutakipiga katika dimba la Complex kama itawezekana tarehe 24 ya mwezi huu wa tano, lakini mchezo wa mwisho wa tamati ni dhidi ya Wamangus kutoka pale katika mkoa wa Tanga. Hawa ni Coastal Union. Nikwambie tena, kaa nami mpaka tamati ya mazungumzo haya. Huyu hapa Roja Simba, ngoja tuzungumze naye machache. Roja, mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Uko poa kabisa?
Uko poa kabisa.
Life linakwenda
Nashukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha, mambo yanaenda vizuri.
sasa siku mbili tatu mzee.
Hatujaonana kweli pika pika za hapa za mjini, lakini nashukuru Mungu afya ndio kitu muhimu. Bado tumeonana, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, Roja, nataka tuanze utueleze kwanza mnyumbuliko mzima wa ligi toka ilipoanza hadi hivi sasa. Tumesalia na michezo miwili mkononi. Simba tumekosa kila kitu msimu huu, na huo ndo ukweli. Wanasema wenyewe ukweli haufichiki. Tumekosa kombe la ligi, tumekosa kombe la Azam, lakini tumeishia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama mashabiki kwanza, tuelezeni imani yenu kuhusiana na haya ambayo yametokea. Nini ambacho pengine mmekipokea katika mioyo yenu?
Kwanza lazima kuna muda lazima tuongee ukweli wa LCL, hata kama wakubwa zetu wakiona waelewe tumekosea wapi. Unajua msimu huu tumeanza nao vizuri mwanzo. Baadaye tukaenda kwenye ligi yetu mambo yakawa kama mbeleni, mambo yakawa sio mazuri zaidi. Lakini kwa kama sisi mashabiki zetu tunaona tathmini zetu tumeharibu sana. Misimu miwili mfululizo Simba haina mataji. Misimu miwili mfululizo Simba haina mataji. Na si jambo zuri kwa Simba Sports, na si jambo jema kwa Simba Sports. Kwa nini? Simba ni timu kubwa sana. Simba ni timu kubwa, ni timu ambayo ina weledi na ni timu ambayo inafahamika, timu ambayo watu wanaifahamu. Na ukubwa wa Simba sio Simba hadhi yake ya kukosa mataji. Hicho kitu hakiwezekani. Shela, misimu miwili mfululizo hatuna chochote ambacho tunaweza tukakaa mtaani au sehemu tukajivunia Simba ina kitu fulani, hatuna. Lakini mimi nasema tumemaliza ligi, imebakia mechi mbili. Yaani mimi kwa mimi naona kama ligi tayari ishakwisha. Imebakia mechi mbili ambazo tunaenda kwenda kukamilisha tu ligi. Viongozi wangu mimi nataka kuambia tu ambao wanahusika kama kwenye masuala ya usajili kwa ujumla, ni hebu msimu unaokuja tujipange vizuri. Tulipokosea tuangalie tumekosea wapi. Na kwa nini Simba inakosea misimu miwili? Haiwezekani. Pale ambapo tunaona hapafai basi tutoe watu, tuete watu. Unajua hizi timu watu wanapenda burudani. Hizi timu watu wanapenda furaha. Hizi timu watu wanapenda waone timu yao inafanya vizuri. Sasa misimu miwili Simba inakosa mataji. Si jambo jema. Kwa hiyo mimi na imani Try Again, Mangungu ni watu ambao wa mpira, ni viongozi ambao tumeweka pale, wana weledi mkubwa. Hebu wakae chini na Robertinho na benchi moja na benchi la ufundi, tujue tumekosea wapi na kwa nini tunakosea. Na kama kuna sehemu inahitajika Simba iongezewe, basi wakae chini na kocha, tuongeze wachezaji, tusiangalie nani. Je, kuna baadhi ya wachezaji ambao pale wapo Simba, yani sio kwa ubaya, yani tumeona tayari yani ile power yao ishafanya ishashuka. Mimi siwezi kusema nani na nani, ile uongozi mwenyewe kocha mwenyewe anajua Robertinho na benchi la ufundi. Basi watoke watu, walete watu ili msimu unaokuja Simba iwe bora zaidi. Unajua Simba tunahitaji sana mataji sana, mataji ndio kitu muhimu, mataji yani kwenye NBC, Azam Federation ndio kubwa, kwenye klabu bingwa twende mpaka hatua kubwa, sio robo, twende mpaka nusu finali, aidha finali tufike.
Na ndio kubwa
Hilo sababu Simba ukiangalia ishakuwa mzoefu kwenye klabu bingwa. Kwa hatuwezi kiasi tukaishia robo finali. Kwa nini tutaishia robo finali? Na maana hatuna watu wa kuweza kuipusha Simba iende mbele. Kwa mimi naamini tajiri yetu Mo, mwekezaji wetu yuko pale na kamati yake yote, kina Try Again, kina Mangungu. Hebu tukae chini.
Tukae chini tufikirie, tujitathmini tumekosea wapi katika misimu yote miwili na kwa nini tufanye nini ili timu yetu iende mbele, watu wapate furaha. Watu wana furaha mpaka dakika hii. Watu mitaani wanasononeka. Yaani lazima tuelezane ukweli, kuna muda watu wanasononeka mtaani. Simba ni timu kweli ya kufeli misimu miwili, haiwezekani, haijai kutokea hata siku hii moja.
Roja, nataka tuongee hapo. Wanasema wahenga ama Waswahili ya kuwa ukubwa ni jalala. Kila lawama, kila chochote kinachomkuta mtu mzima lazima atupiwe yeye, na jukumu zima linakwenda kwa uongozi. Pengine kwa tathmini ambayo mmeifanya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, mkiwa kama wadau wakubwa wa mafanikio ya klabu ya Simba, pengine mtueleze ni kitu gani mnaona kinapaswa kuweza kufanyiwa marekebisho makubwa. Lengo ni kuheusha klabu ya Simba kurudi katika ule moto ambao misimu minne iliyopita iliuonesha na ikafanya makubwa barani Afrika.
Mimi ninavyoona, yani kitu ambacho kikubwa zaidi kifanya sana kwenye usajili.
Usajili.
Usajili. Hamna kingine. Ni usajili tu. Yaani tupate watu wazuri. Tupate wachezaji wazuri. Ni usajili tu, hamna kingine mimi nakwambia. Yaani ukiwa na wachezaji wazuri, wenye weledi wazuri, kila jambo unapata. Kila taji ambalo unataka lazima ulipate. Kwa hiyo kikubwa lazima viongozi wakae chini watathmini upande wa usajili Simba paboreshwe. Tutoe watu, tulete watu. Yaani lazima tufanye hivi. Tukae chini na kocha sisi, mimi sikufichi, Simba wana bonge la kocha. Bonge la kocha kweli kweli. Simba yule hana watu.
Hana watu.
Kocha na
Tuzungumzie hapo kwamba hana watu. Sawa. Mfano Simba anafanya tathmini na tumemsikia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba kuwa kila department ama kila idara ikafanye kazi yao, na kuna posta akaiposta akasema tupo site. Tupo site inamaanisha mwenye kwenda msituni aende msituni, mwenye kwenda uwanjani aende uwanjani, kila mmoja arudi na mrejesho ni wapi tunatakiwa tupatengeneze vizuri. Kama mashabiki, macho yenu mnawafahamu wachezaji hodari ambao wanapaswa kujiunga na kikosi cha Simba. Nani na nani? Kama Roja umemuona, huyu anafaa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, huyu anafaa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba.
Mimi nikueleze kitu kimoja. Yaani tukisema yule fulani yule fulani aje Simba aje kucheza. Ushaelewa? Unajua sasa hivi wachezaji wapo. Wachezaji wapo na wapo wachezaji wazuri, wapo. Wapo wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, wapo. Wapo. Yaani tukija hapa kwetu ndani, twende mpaka nje ya nchi, wapo. Ina maana mimi nachotaka tu kuwashauri ili uongozi wangu na kamati ya usajili. Tukisema tumlete nani kutoka sio timu gani, timu gani, timu gani, tunakosea. Tumpe nafasi nili Robertinho, benchi la ufundi, watembee. Waangalie nani ndani anafaa nyumbani hapa. Afu waangalie nani wa nje anafaa. Mimi nakwambia wachezaji wapo. Kikubwa tu ni kutia tu mzigo. Yaani kikubwa tu mzigo wetu. Yaani tusiangalie wachezaji wa bei rahisi. Tusiangalie wachezaji wa kija pale anaweza kamove. Simba ni kubwa. Yaani Simba sio timu ya majaribio. Sio timu ya majaribio. Simba mlete mtu kweli ni mtu kweli. Na msimu huu tunataka mtu, yani kocha asiwe na pressure. Inatoka nondo inaingia nondo. Ndio sisi tunakwambia wachezaji ni wapo wazuri. Mimi siwezi kumpangia kocha wala siwezi kumpangia benchi la ufundi. Lakini ukiangalia kwa ndani kwetu wachezaji wako wazuri. Ukienda kwa nje ya nchi wachezaji wako wazuri. Kwa hiyo inatakiwa Robertinho na benchi zima la ufundi.
Waandike ripoti
Robertinho na benchi zima la ufundi. Robertinho
kwamba sisi tunahitaji mchezaji wa aina hii, wa aina hii na aina hii.
waina. Yaani kikubwa mimi nachotaka kusema tu, kwanza wamsikize kocha anataka nini.
Ndio.
Kocha si ndio tuko naye kwa msimu ujao? Na mimi sikufichi brother, yule kocha ni bonge la kocha. Mama yangu anakuambia.
Perfect coach.
Yaani yule kama watamsikiza yule kocha. Kama atataja mimi nataka forward kadhaa, nataka midfield kadhaa, nataka beki kadhaa, nataka kushoto kadhaa, nataka kushoto kadhaa, wamsikilize yule kocha. Na aseme namtaka mtu fulani. Yeye ndo baadaye kama lawama tumpe yeye.
Roja, cha kumalizia, naona muda tayari umetaradada, umeshatutupa mkono. Tueleze dhana ya nguvu moja kama mashabiki na wanachama, mnalinda vipi kuhakikisha mnakuwa kitu kimoja katika shida na raha kama wana Simba Sports Club?
Mimi nasema Simba ni nguvu moja, Simba ni timu ya umoja ya ambayo kwanza tunapendana, wanachama na mashabiki wote tunapendana. Kweli tumeteleza misimu miwili, kwa hiyo wala watu tusipaniki, tusikasirike.
Kila jambo lina azama yake na lina wakati wake. Tumekosea wapi? Na imani msimu ujao tutakuja kuja kurekebisha, twende wapi? Wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba, tushikamane. Matawi yote, sehemu yote tushikamane, tupendane, tusikilizane, tupeane ushauri, tufanye nini msimu unaokuja Simba yetu irudi katika Simba ubora yake, Simba irudi Simba ile ile, Simba ya moto, Simba bora, Simba yenye ladha yake. Inshallah Mwenyezi Mungu yupo. Na imani viongozi waelewa, wanafahamu nini ambacho kipo. Msimu unaokuja tukitulia vizuri, Simba inarudi katika makali yake yale yale.
Bana, huyo anakuwa ni Roja, anatamatisha kwa kusema ya kwamba tukisimama na kuwa vizuri mambo yanakuwa ni yale yale. Kabla niondoke, nikupatie wasia mmoja ya kuwa pamoja na kupata kipya usisahau cha zamani, lakini pia pamoja na kufanyiwa ubaya na mtu tafakari, lakini kumbuka wema na fadhila zake kwako. Naitwa Dos Santos Samis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Nilikuwa na Makwesa nyuma kamera. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya muda na wakati wowote. Hii ni Simba Fans TV, we are all together muda na wakati wowote. Kwa heri kwa sasa.